Safi mtazamaji, leo hii katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, Mheshimiwa Babu Owino amezidi kuzua gumzo kutokana na kile ambacho rais wa taifa jirani la Uganda Yoweri Museveni ameweza kulizungumza, na nitaweza kukuwekea kipande cha video ili uweze kusikiza ni kipi ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na Mheshimiwa Babu Owino.
There are some individuals in Raila's group who I don't think know what they are doing. I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu.
Na mtazamaji, tukio hili limeweza kutokea leo hii katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo hii kuidhinishwa rasmi ya kwamba atakuwa ndiye kiongozi ambaye atakuwa akitafutiwa nafasi ya kuwa mwenyekiti mpya wa AU, ambapo uchaguzi utakuwa ukifanyika mwaka ujao. Na katika hotuba yake Mheshimiwa Yoweri Museveni ameweza kuzungumza kuhusiana na siasa za taifa hili Kenya, ila kumzungumzia pia Mheshimiwa Babu Owino jinsi ambavyo anazidi kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto kipindi kigumu, kwani ni kiongozi ambaye ameweza kutokea katika chama cha Orange Democratic Movement ambacho kinazidi kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na pia kuratibiwa huenda Mheshimiwa Babu Owino akaweza kupata nafasi katika chama hicho cha Orange Democratic Movement kwa kutoweka kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuelekea katika ngazi za juu za siasa. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais Museveni ameweza kukizungumza dhidi ya Mheshimiwa Babu Owino, ikidhihirisha wazi kwamba Babu Owino ni kiongozi ambaye yupo na azma kubwa za kisiasa katika taifa hili la Kenya?